Kidogo hivi hivi, yaani smartphone hata kama unanunua 70,000 si smartphone tu. Iwe ya 70 iwe milioni 2, lakini kila mtu ana simu janja, si ndio? Wewe nenda Google simu janja. Kauli za kebehi dhidi ya wanawake Tanzania. Nenda Google kwenye simu janja. Hakuna kipindi ambacho tumetwezeka kama kipindi hiki. Kwa kauli, yaani sisi kwa kauli za wakubwa ni kama vyombo vya starehe na sio watu. Kauli sio kwamba nasema mimi. Basi hata kusema kweli unaambia umesema uongo. Nawakumbusha wajibu wenu kurudisha heshima ya mwanamke. Yaani mapambano yote haya yote yenye maumivu, mimi namuoneaga huruma sana mama yangu. Kwanza mimi ndo mtoto wake wa kike pekee, ndio maana niko kamanda kamanda sana. Nilitanguliwa na manjemba wawili. Kwa nyumbani nilikuwa babe babe na wewe, babe babe na wewe. Na mimi ndo niko hivi mbabe mbabe tu, si umeelewa eh? Kwa mnivumilie. Lakini pili mama yangu anasemaga kitu kimoja. Wakati ananizaa mimi, hiyo kauli anamwambiaga kila mtu. Anasema, yaani mimi nilitoka, tunajua uchungu. Uchungu tunausikilizia maumivu mpaka unaachia, sio? Sasa mama yangu anasema, sasa mimi nilikuwa wa mwisho, afu ndo alikuwa wa kike. Kwa sasa yeye akashangaa, kasikia ka uchungu kishikaji, lakini alipoenda nikaporomoka papo. Sasa ananiambia akaenda kwa wanawake wengine wa dini. Akasema, hivi kumbe mtoto wa kike ndo mtamu hivi, mbona haumi? Si umenielewa? Wakaniambia mbona mtoto wa kike huwa anauma sana tena zaidi. Ananiambia, mwanangu, sikujua kwamba Mungu aliniepusha na uchungu wakati na kuzaa, nakutana na uchungu kila siku ya utu uzima wako. Hiyo ndio kauli ya mama. Ninamwonea huruma kwa sababu kila shida ninayopata mimi kamanda anachukulia poa sana. Lakini mama yangu anakuwa kwenye mateso makubwa. Lakini pamoja na kuwa kwenye mateso makubwa, ananiambia kamanda, shikilia hapo hapo. Ninaomba kina mama, amezungumza Mheshimiwa Bulaya, kuna uchaguzi wa serikali za mtaa, kuna zoezi la ujenzi wa chama linaendelea kwenye maeneo yenu, kuna zoezi la ujenzi wa chama lilishapita kwenye maeneo yenu. Tunaomba mkajenge pale ambapo waliachia wenzetu kwenye zoezi. Tunaomba mkashiriki kwenye ujenzi kwenye maeneo yanayoendelea. Tunaomba mgombee. Sikiliza, asiwadanganye mtu. Hakuna miujiza ya mtu kushinda. Yaani msije mkaona sijui mbunge wa jimbo mwanamke, ama diwani wa kata mwanamke, ama mwenyekiti wa serikali ya mtaa mwanamke, ama kitongoji mwanamke, ukaona ni kitu ambacho ni kigumu sana. Si kweli. Ninarudia, nataka sasa hivi kuelekea 2020. Sasa nimesema Tokea tunaingia 2014 na wenzangu tulisema tunataka tupambane wanawake wagombee, lakini sio wagombee washinde. 2015 wanawake 9 kati ya wanawake 66 walioomba ama walioshiriki kura ya maoni, wanawake 9 tulipitishwa na kamati kuu ya chama. 9. 9. Nataka mnisikilize vizuri. Katika wanawake 9, wanawake 6 tulishinda majimbo. Lucy Magereli alishinda Kigamboni, alizidiwa ujanja ugeni. Kwa katika wanawake 9, wanawake 7 tulishinda. Kwa nini? Nyie ni walezi, mnajua. Na kuna mambo mengine hayatofautiani. Hapa tukianza kusema hapa ni wangapi wanalea watoto wenyewe, japokuwa nyumbani kuna vidume wanaweza kanyosha robo tatu hapo. Jamani wanaume msijisikie vibaya, hapa tunaongea tu. Mmenisoma? Yaani ninachotaka kusema hapa ni nini? Kwa tafsiri ndogo tu ya kawaida. Kama tuna uwezo wa kuonyesha uongozi na kufanya mambo makubwa sana na bajeti ndogo kwenye ngazi ya familia, nini cha kutushinda? Leo naona wengi mmevaa vilemba, wengine mmekata nywele, mawigi yamefanyaje? Mawigi yamefanyaje? Kunja ngumi, yani serikali inakoma. Kunja ngumi tuagane bana. Maana mnapandishiwa kodi mpaka mawigi. Sasa hivi mtakuwa wagumu. Kunja ngumi, simameni, kunja ngumi. Kunja ngumi, kunja ngumi. Leo ni siku ya kucheza na kula misosi, sio? Sasa nataka kanda na majimbo. Nataka hizi shughuli mziandae majimboni mwenu sasa. Si mnanisoma vizuri eh? Sio tunakuja oh, kila mtu anataka viti maalum. Tunataka tushinde kata, tunataka tushinde mitaa, tunataka tushinde majimbo. Kiti maalum kiwepo, kisiwepo, kitajijwi. Si mnanisoma vizuri?